Yes, bana, kama kawa kama dawa hizi Dream Media tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapiga story na wasanii kibao ambao wamehudhuria leo kwenye event ya Waarabu Dancers Special Night, na hapa sasa tuko na moja kati ya msanii ambaye ametoka jukwaani muda huu hapa, anaitwa SHANBOY. Sasa SHANBOY ukimwangalia muonekano ka kijana fulani hivi kama kametoka shamba, lakini ndo katoka jukwaani hivi. Huu ni muonekano ambao ulikuwa ni special kabisa kwa ajili ya jukwaa. Sasa mshikaji wangu, nani ambaye amekudesign na kukwambia kwamba ukija na muonekano fulani hivi wa kama mtu umetoka shambani na nini unatia huruma, utatisha? Nani kakupa huo ushauri?
Aliyenipa ushauri ni jamaa yangu sana anaitwa Ali Chuga. Ya ndo kan design sasa bwana, kwa hizi song ambazo tunaweza kupiga inabidi tutokee kivingine kabisa. Unajua ni sehemu ambayo watu wametupikizia, watu wametokelezea, lakini sisi tukaja tuje kiaina nyingine ili kuweza kuteka hisia za watu.
Okay, sawa sawa. Ulivyo perform ni kitu gani ambacho umejifunza kwa siku ya leo kwamba next show itabidi ukifanye zaidi au itabidi ufanye hivi hivi kama ulivyofanya au itabidi upunguze?
Ujue kwa sisi wasanii kila show inabidi tunaiandaa kwa namna yake. Kwa hiyo nilichojifunza kwa hii niliyokuja nayo leo watu wameipokea, lakini show ijayo naamini nitakuja na kitu kingine kipya. Kwa hiyo inabidi nifikirie, nikae chini, nijue namna gani nitakuja na kingine kipya ambacho kitateka hisia za watu zaidi.
Umekuwa ni moja kati ya msanii wa mwanzo kabisa kuweza kuperform. Ni kitu gani ambacho kinakutishia zaidi kwa list ya wasanii waliopo?
Kwa wasanii waliopo nadhani kuna mabro zangu, kuna masista zangu, lakini nadhani kwenye issue ya performance sijui kama watanizidi.